Kutana na Hoistem katika Tanzania yetu, kwa jamii yetu, mahali popote na kwa mtu yeyote. Hii ni katika kuwapa faraja wanaostahili faraja, kuwaonyesha upendo.
Mpenzi mtazamaji, tumekwisha wasili katika nyumba hii ya familia ya Bwana Sabir, ambapo ni familia ya mama na baba na watoto 7, na ni katika eneo hili wanaita eneo la Mkanzi katika wilaya hii ya Mkuranga. Tungependa kuzungumza na mama mzazi atueleze hadithi yake na familia yake, lakini vile vile tutazungumza na baba mzazi kujua hali halisi ya maisha yao na familia hii. Tutaanza na mama ambaye nimeketi naye hapa, ajitambulishe. Unaitwa nani na wewe ni mzaliwa wa hapa, umetokea mbali na hapa katika eneo hili la Mkanzi?
Kwa jina naitwa Zena Hassan Mali, nimezaliwa Rufiji. Hapa sisi ni wahamiaji tu.
Kwa hiyo uliolewa ukiwa na miaka mingapi?
Miaka 18.
Miaka 18. Kwa hiyo ulikuwa Rufiji.
Nilikuwa Rufiji
Kwa hiyo mlihamia hapa mwaka gani?
mwaka 98.
98. Na wakati umehamia hapa ulikuwa una watoto wangapi tayari?
Mmoja.
Mmoja. Watazamaji wangependa kujua hadithi ya familia yako ya watoto. Mtoto wa kwanza ulivyojifungua, ulijifungulia, unasema ulikuja naye hapa, lakini hao wengine ukaja ukajifungulia hapa. Ni hadithi ya watoto wako, una watoto 7. Labda utuelezee watoto wako hawa 7.
Wa kwanza nimezaa mwaka 97 na wa pili nimezaa mwaka 99. Katambaa, kainuka mpaka dede. Kufikia awamu kipindi kile popo bawa ile, yule mtoto nikampata ugonjwa wa degedege. Unaona? Sasa ugonjwa wa degedege tukaenda hospitali. Tukaenda kule tukapata madawa, sindano. Sasa tulivyorudi, yani akitambaa yule mtoto akianguka chini umnyanyue. Akianguka chini umnyanyue, hawezi kunyanyuka. Basi paka alivyopona tukaona tena yule atakukaa kule kuinuka tena kumeisha. Ikabaki ndo hivyo hivyo tu. Tukasema huyu naye tena anaendea kama huyu kaka yake. Ndo tukahangaika hangaika ndo ikabaki vile vile tu. Kufikia kutambaa tu kusimama tena basi. Nikaja nikasimama mimba mwingine Shani. Naye nikazaa hospitali. Nikarudi naye hapa nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nimemlealea kufikia awamu ya kukaa chini, akawa anatambaa. Alivyotambaa ukampata ule ugonjwa degedege. Tukaenda naye hospitali. Tulivyoenda hospitali kapata madawa, kapata sindano. Tulivyorudi ndo basi tena. Anafikia vile vile tu kutambaa basi. Haongei wala kutembea tembei.
Kwa hiyo kabla hawajapata degedege wanakuwa wazima.
Wanakuwa wapo wazima tu.
Kwa hiyo hata yule wa kwanza alipata degedege.
Yule wa kwanza katika kuzaliwa
Yule wa kwanza aliyepata ulemavu, yule aliyepata uliyemzaa mwenye ulemavu wa kwanza yule hakupata degedege, ilitokea tu.
hajapata degedege. Yule wa kwanza yule hakupata degedege. Yule imetokea tu hivyo hivyo kuto kutembea.
Kwa hiyo una watoto wenye ulemavu wangapi?
Watatu.
Watatu. Lakini tunasikia kuna mmoja
Kuna mmoja alikuwepo amekufa mwaka jana na miaka 6.
miaka 6. Kwa hiyo ulikuwa na watoto walemavu wanne.
Wanne.
Na madaktari katika hospitali ya Mkuranga wanasema, walikwambia nini? Nini ambacho kinasababisha watoto wanakuwa vile?
Kwa kweli madaktari wa Mkuranga kwa kuja hapa hawajawahi kuja, bali alikuja mmoja tu daktari mkuu.
Lakini ulikuwa unawapeleka hospitali na ulijifungulia hawa wote Mkuranga?
Nilizalia Kipalang'anda.
Kipalang'anda ni
Hospitali tu ya mtu binafsi pale.
Ulikuwa unawapeleka kliniki?
Kliniki wanakwenda na sindano anamaliza.
Na wakati wanamaliza sindano hamna mabadiliko yote, hamna daktari au nesi anayeona kwamba kuna tofauti ya mtoto?
Hamna. Yaani hajaniambia hata neno moja.
Kwa hiyo baada ya kuona watoto wanapata ulemavu, ulishughulika, mlijitahidi kama familia kuwapeleka katika hospitali yoyote hapa karibu, tuseme Mkuranga ama hapo Kipalang'anda?
Hatujawahi kuwapeleka.
Hamkuwahi kuwapeleka? Na hakuna daktari yote aliyewahi kuja kusaidia hata kushauri mfanye nini?
CCBRT.
CCBRT walikuja hapa wakasemaje?
Wakasema hawa inabidi tuwapime. Wakawapima. Wakasema inabidi tuwaletee baskeli za walemavu. Unaona, tukasema sawa. Sasa baada walivyoondoka ndo basi tena hatujaona mpaka leo.
Hizo baskeli.
Hizo baskeli wala watu wenyewe hatujawaona.
Na ilikuwa ni muda gani sasa?
Tokea mwaka 2000, huu mwaka wa tatu naona. Mwaka wa tatu.
Mwaka wa 3. Na hamjawahi kuwapeleka watoto kule CCBRT? Wao ndo walikuja.
Kuwapeleka. Alikwenda mmoja tu, kipindi hicho yuko yeye peke yake. Yule mkubwa wenyewe yule kwanza mlemavu. Sasa alivyokwenda kule mume wangu wakamweleza vipi, huyu inabidi apate viatu kutoka hapa kiunoni mpaka miguuni. Gharama yake si 200,000.
200,000.
Sasa kutokana si watu wenyewe wa shamba huku na hela alikopo nayo ndogo na ndugu kule jirani pale hakuna. Kwenda kumuona dokta tu kipindi kile shilingi 2,000. Kwa akaona mimi narudi nyumbani.
Hamjawahi kuwa na kupata msaada wowote labda kutoka serikali za wilaya au nini kwenye swala lolote la fedha au bima?
Nani bima tumeipata
Mlipata kutoka wapi?
kutoka kwa kwanza nje ilipitia kwa mkuu wa wilaya
Kwa wilaya nani?
Philbert Sanga.
Philbert Sanga.
Kwa mkuu wa wilaya akaenda kwa Mama Manji ndo akaelezea. Kwa Mama Manji ndo akatuandikia bima. Tumeanzia mwaka juzi tukazipata, akatuletea. Zilivyoisha tukarudisha. Mwaka jana
Mama Manji ni nani?
mimi ninavyoelewa hiyo Mama Manji tu.
Anaishi hapa hapa?
Anaishi Dar es Salaam.
Kwa hiyo ndo alitoa msaada wa hiyo bima.
Hiyo bima. Kwa hiyo bima mwaka jana ilivyorudi, imerudi picha ya Huseni hatujaiona. Tumeona picha ya marehemu. Picha ya marehemu ndio imeandikwa jina Huseni.
Zilikosewa.
Ziokosewa Kwa hiyo tukawaelezea wenyewe, akasema hii inabidi mtumie tu kwa vile hawa sura hawajakosana. Hamidu akupewa kabisa kutokana yule Hamidu wasema umri wake ni kashapita.
Hamidu ana miaka mingapi?
Kwa hiyo sasa hivi miaka 20 sasa.
Hamidu. Wewe kama mwanamke unaishi na majirani, unaishi na familia, una ndugu, jamaa na marafiki. Baada ya kupata watoto wenye ulemavu wa viungo na akili, walikuwa wanakushauri nini? Walikuwa wanakushauri nini? Walikuwa wanazungumza na wewe nini?
Ndugu zangu au na majirani.
Ndugu, majirani
Ndugu ndo hao wanasema tu inabidi waende hospitali. Na hospitali naambia hospitali sisi kashaenda yule Hamidu lakini mafanikio hatujapata. Uwezo wa kifedha hatuna.
na majirani?
Hamna.
Haijawahi kutokea kwamba watu wakaanza kuona kuhusisha watoto hawa na mambo mengine ya kishirikina ama ya kubemenda ama nini? Kwa sababu majirani wanasema na watu wengine wanasema, lakini mimi nakuuliza kama mzazi, kama mama.
Majirani watani watani habari ya kusema washirikina hilo lipo.
Ndipo.
Na wewe kuna wakati labda kama mama ilishawahi kufika ikakuingia ukaona labda inawezekana ni kweli na mimi nijaribu, mnasema kwa wataalamu eh? Ulishawahi wewe na mume wako mkawaza kwamba labda sisi tujaribu kwa kuna wale waganga wanaotumia madawa ya kutibu. Mlishajaribu?
Tunajaribu sana.
Mnajaribu sana. Na walikuwa wanawaambia nini?
Wao wanasema tu labda huyu sio ana mikoba kwao, lakini tunaambia sisi kwetu mbona tushaenda tena kwenda kutambika.
Ana mikoba.
Lakini hakuna mafanikio. Wengine ukienda nakwambia huu uchawi tu.
Nasema uchawi.
Mambo ya shirikina mengi. Basi mpaka tumetembea mpaka tunapofanya kazi ya kutupa hela tukasema sasa hivi tena basi. Bora tutegemee ni hospitali tu. Wakija wafadhili basi twende hospitali. Akitokea mfadhili kutusaidia pesa au kutuambia mimi nitawatibia watoto, basi inabidi tutegemee ni hospitali tu. Lakini kwa waganga tena kutulia hela zetu tena,
Sasa kwa hali kama umri waliofikia watoto na wewe kama mama, na ukiwa unaenda kwenye shughuli zako unawacha watoto kama hawa na nani?
shughuli kulima au nyumbani.
Kule
Kulima mimi siendi kwa sababu anakwenda mwenzangu tu.
mume. Kwa hiyo wewe unabaki nao.
Nabaki hapa nyumbani. Unajua tena watoto wakiwa walemavu kazi yake ni kubwa. Wajinyee, umewasafisha, mara njaa unajua unapika wanakula, mara kama maji ya kunywa unawawekea wanakunywa, basi mpaka muda unaofika jioni. Na asubuhi ninavyoamka vile vile nichukue nguo zao nizianike, au saa zile nizisuuze maji. Sabuni hamna, nainjika maji ya moto.
Tumeshuhudia hawawezi kusema pamoja na umri wao, naambiwa Hamidu ana miaka 20, wengine wana miaka sasa wameshafikisha zaidi ya miaka 7, mwingine 14.
Hussein ana miaka 14 sasa hivi.
Lakini hawazungumzi. Unajuaje kwamba sasa huyu anahitaji kitu fulani, anaumwa? Nini ambacho kinakufanya unaanza kuwajua watoto wako na kuhakikisha unawapa huduma?
Kama kuumwa nakuta analia tu. Sasa unaenda kumkuta mtu kama amecheza, mwisho wake unamkuta kama pale tu kalala. Ukienda pale ukimgusa hivi unamuona ana joto. Unajua huyu anaumwa, basi namnyanyua nampeleka kivulini au nampeleka ndani nampa dawa, akisha kula basi namlaza. Na kama anataka maji ya kunywa atasikia tu mma, anasema mma. Au saa zile nikijua watoto tumekaa nje muda mwingi, naenda ndani nachukua jagi na kikombe cha maji nakaa nacho pale. Sasa kila mmoja kuna ananifuata. Akishanifuata basi namtilia maji kwenye kikombe anakunywa.
Wanawake wengi wamekuwa wakipata matatizo kama watoto wenye ulemavu ama watoto wakizaliwa wagonjwa, wanakuwa na maswali mengi, wanajiuliza maswali mengi na saa nyingine hawapati majibu. Labda watazamaji na wasikilizaji wangependa kujua ni maswali gani au ni swali gani kubwa umekuwa ukijiuliza kila wakati kuhusu hawa watoto.
Na mimi swali kubwa nilikuwa najiuliza, hawa watoto wamepatwa na mtihani gani mpaka nafikia awamu hiyo, kwa sababu wenzangu wanazaa na wanatembea. Mimi nazaa kutembea watembei. Matatizo gani? Au Mungu kanionea mimi tu? Au nimefanya kosa gani? Pamoja mitihani ya Mungu inakuwepo. Unaona, mlemavu ni mmoja, lakini watatu wanne. Yaani mpaka mwisho mimi sasa nakaa na haina haja hata haja kuishi duniani kwa sababu mtihani ushakuwa mkubwa. Mpaka mume wangu ananiambia usiseme hivyo kwa sababu nakufuru Mungu. Basi mimi nabaki nakaa, sema sawa, ndo kazi ya Mungu.
Kama kuna kitu ambacho ungependa kuomba msaada kwa watazamaji wanaokutazama sasa hivi, ni nini ambacho ungependa kuomba kusaidiwa?
Yaani msaada mimi nilivyokuwa nautaka ni kama hivi kuniwezesha tu, hata kama wakinipa mifugo au akitokea mtu kuja kuchimba kisima barazani kwangu, yani nipate rahisi hata kwenda kule bondeni.
Unachota maji mbali.
Nachota maji mbali kwa sababu inabidi niwaache tu peke yao niende. Na msaada mwingine hata ikiwa kama wa kifedha, wa chakula au mna nani shule kusoma watoto na hospitali.
Kuna uongozi wa serikali umeingilia kati kutaka kuwasaidia, labda mmemwongelea mkuu wa wilaya, sijui ni viongozi gani wengine walishawahi kuja hapa.
Kwa hiyo kuwasaidia, yani wao wanasema tu inabidi watu watafutie shule na matibabu inabidi wapate. Lakini sasa wakisema hivyo ndio tunawaona kimya mpaka dakika hii. Hakuna mtu anayelifuatilia.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kama mlivyomsikia Bi Zena amezungumzia changamoto mbalimbali za kulea familia yenye watoto wenye ulemavu wa viungo lakini na akili, na ameomba maombi mbalimbali. Tunaongelea wheelchair, ameomba kuchimbiwa kisima kwa sababu anakwenda kuchota maji